Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Abdallah Katoto. Napatikana kwenye Instagram, WhatsApp, Facebook pamoja na YouTube. Namba yangu ya simu ni plus 255 682 45 10 94. Leo nataka nieleze kifungo namba 2 miongoni mwa vifungo 16 ambavyo nimesema nitavieleza. Sasa hivi nazungumza kifungo cha pili ambacho ni Bait Mali. Kupitia mali zako, zile zile mali zako, mtu anakupiga na kufanya uadui kupitia mali zako. Sasa ni vipi? Watu hawafahamu, lakini mtu anaweza akachukua pesa yako kampa kwa wema, si kwa ubaya, kwa wema. Shekhe, nina shida, ndugu yangu nina shida, kaka yangu mimi nina shida. Au una shida kiasi gani bwana? Nina shida ya shilingi 5,000, 10,000, 20,000. Lakini akakupiga. Anuqudi laka ta'dhibuka, kupitia ile ile pesa yako akaja akakupiga. Labda pengine bwana, mimi hivi na hivi nataka hifadhi nyumbani kwangu, kuna matatizo, naomba unihifadhi hapa kwako kidogo, japo siku moja siku mbili, kesho naondoka. Ukamweka nyumbani kwako, akaja akakupiga, akakuumiza, akakuroga, au labda pengine akaja akaleta madhara. Tunazungumzia madhara ya baitu mali katika gari yako. Gari yako mtu anaweza akaja akachukua mchanga, ramlun, akachukua mchanga, umeona bwana, akaenda akatengeneza akautia labda pengine katika uwafu wote ule, akakuangamiza. Ina arsalna shayatina ala alkafirina tauzuhumaza, akaenda akatengeneza kitu fulani kaja akakuangamiza. Umeona bwana, huyu mtu anaweza akaja akakutumia tu kiumbe, tukachukua mchanga akaenda akatengeneza tengeneza kitu, arsilahum shakhsu minhum wa qadati bijaishin warahatun wal jinni tamarada, akaenda akatengeneza jini akakuangamiza, au kafanya vitu fulani. Yani ni kwamba watu wabaya katika biashara yako unafanya mwenyewe unapata riski, fi tijaratun, katika biashara mtu akaja pale, mwana anataka kitu fulani kitu fulani, kile kile ambacho wewe unachomuuzia kile anakichukua. Ashaun alladhi tabia, anakichukua anakwenda anakifanyia mpango ambao si mzuri, anakuangamiza. Watu wengi wanafahamu ukiwa na mali huwezi kuanguka, huwezi kupata tabu, huwezi kuteseka. Lakini kupitia zile zile mali zako watu wanakufanyia ubaya, watu wanakaa na roho mbaya, wana roho mbaya sana, wanataka uanguke. Lakini kwa dua, kwa kufungua hivi vifungo, biidhnillahi, idha sa'alaka Allahu yu'tika. Kullu man huwa qaribun min Allahi la yumkin an asqit. Wateja wangu, adarsun linnasun fi dakhiliya wal kharij, albiladani alqaribatan wa baidatan, wale wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Nafikiri wote masomo haya mtakuwa mkiyapata kwa umakini kabisa, na wale ambao walikuwa wakija kushughulikiwa kwa ajili ya dawa, biidhnillahi Allahu yujibu, Allahu yujibu ala kulli shay'in, ala kulli shay'in, ala kulli alajin. Mwenyezi Mungu anajibu. Idha salaka Allahu yu'tika. Mwenyezi Mungu anajibu kila kitu. Kwa hiyo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.